Karibu sana katika sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakumbuka vizuri, sehemu ya 27 tuliweza kuishia pale ambapo maisha yangu yalikuwa tayari yameshaanza kubadilika na kuwa mazuri, na nilikuwa nakumbuka maisha yangu yote ambayo nimeshawahi kupitia. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 28. Ilikuwa ni siku ya kwanza Baba Ashura kufanya kazi kwenye ofisi yangu. Hakukuwa na kitu kilichokuwa kimebadilika. Nilikuwa namheshimu sana mzee Omar kama baba yangu. Najua mambo yote yaliyonitendea nyuma si yake. Ilikuwa ni kutokana na ushawishi wa mke wake. Tulianza kuzifanya kazi mbalimbali kwa pamoja, tukawashambulia wateja kwa kasi ya ajabu. Kikubwa kwangu kilikuwa ni kutoa huduma njema iliyokuwa inafurahiwa na wateja wengi waliokuwa wanafika pale katika gereji yangu. Nilikuwa nathamini sana kutoa huduma nzuri ili wale wateja waweze kuwa mabalozi wa watu wengine na niweze kupanua wigo mpana wa ofisi yangu. Maisha ya siri ya mke wa mzee Omar yalibadilika moyoni mwangu. Ingawa nilikuwa nafahamu fika kwamba mke wake Baba Ashura hana uaminifu wowote kwenye ndoa yake, lakini nilifunga mdomo wangu huku tukiendelea na kazi za hapa na pale na mzee Omar. Ikafika muda akaomba aondoke. Tukiwa tumesimama pembeni ya gari moja bovu, akaniita kwa sauti iliyokuwa na furaha ndani yake. Aliweza kuniita Baba Ashura. Kiokote. Naam baba. Hii ni hatua kubwa sana mwanangu. Nimefurahi sana kuweka mkataba na wewe wa kazi, hata malipo yako ni mazuri sana. Utafika mbali sana kijana wangu. Alizungumza huku akiwa ananipa mkono wa pongezi. Asante sana baba. Nashukuru sana. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilijibu huku nikiwa nanyenyekea. Mzee yule hakuwa na mambo mengi. Akaaga na kuondoka kiniacha nimesimama kwenye ile gari nikiwa nafikiria kitu kilichokuwa kinaniumiza sana juu ya maisha ya mzee Omar na mwanamke ambaye si mwaminifu kabisa katika ndoa yake. Nilikuwa nafikiria tu. Nikasimama nikatembea kwa unyonge, nikafunga nami ofisi yangu na kisha kuondoka niende zangu nikapumzike. Alex ndiye alikuwa wa kwanza kuondoka. Aliomba ruhusa pale kazini kwa kuwa mke wake alikuwa nyumbani mgonjwa wa siku 3. Kwa hivyo mimi nilikuwa wa mwisho kuondoka pale ofisini. Maisha ya kazi yaliendelea vizuri na hata kila siku nilikuwa mwenye furaha sana. Ofisi yangu ikanawili, ikaota mafamba, ikawa tishio kuanzia katika maeneo yale mpaka maeneo mengine ya mitaa ile. Wateja waliongezeka siku moja hadi nyingine. Nilianza kumiliki pesa ambayo sikuwahi kabisa kuimiliki. Nikaendelea na kazi huko nikiboresha ofisi yangu ambayo kwa sasa ilikuwa na mafundi wazoefu watatu na wageni wawili. Tulikuwa tunapata mafundi watano pale kijiweni na kuna kazi ambayo iliweza kushindikana. Kwanza tulifanya kazi kwa ushirikiano, lakini kikubwa zaidi malipo waliokuwa wanayapata mafundi wangu kutokana na kazi zao, hawakutamani kabisa kuachana na kazi mahali pale. Nilikuwa nawapa donge nono nikijua kwamba hawa ndio kiini cha ofisi yangu kukua. Nilikuwa najua kwamba mafundi wale ni kama injini katika ofisi yangu. Tukawa tunaishi kama marafiki na tukazidi kupendana. Mbali na hayo yote, ilifika wakati nikamtafuta mfanyakazi atakayekaa ofisini kuuza lile duka la vifaa vya ufundi. Ilinipa changamoto sana, hasa nilipolemewa na kazi za watu kujigawa mara mbili, niwe dukani mara niwe pale kijiweni. Nilipata changamoto kubwa sana, kwa hivyo nikahitaji mfanyakazi wa kushinda pale dukani. Bidii za utafutaji wa mtumishi ule zikakomea mahali ambapo nilimpata binti mrembo mwenye rangi ya maji ya kunde. Alikuwa ni mrefu kaenda hewani, alikuwa na macho ya duara na mwenye umbo zuri. Hakuwa mnene, alikuwa anafanana na kina dada wanaosomea uchumi ambao hufanya bajeti katika miili yao vile vile. Hizo hazikuwa ni sifa zilizonifanya nimpe ajira, kwa sababu mambo hayo yote kwangu yalikuwa ni kushoto. Kilichomfanya apate ajira pale kwenye duka langu, alikuwa ni mhitimu wa stashahada ya uhasibu, alikuwa anaweza kuzungumza Kiingereza vizuri na alionekana ni mchapakazi mzuri.
Binti yule ndiye aliyepata nafasi ya kuliuza duka langu ambalo nilikuwa nimeanza kulitangaza kwa lugha ya Kimombo, kwa sababu nilikuwa nimeandika kwenye bango lake kwamba Kahema Auto Parts and Machinery Service. Jina hilo la kibiashara likanifanya nionekane ni mtu niliyepiga hatua kubwa sana. Nilikuwa nimeandika hata jina la Kiingereza pale dukani, na kila siku baada ya kazi nilikuwa nafunga mahesabu na wafanyakazi wote. Baadaye nilimalizana na binti aliyekuwa ametambulishwa kwa jina la Lilian Mkingo, na kisha baada ya mahesabu hayo kila mmoja alikuwa anaondoka zake kwenda kupumzika. Lili alikuwa anabebwa kwenye bodaboda anaondoka zake kila siku. Alikuwa na dereva wake aliyekuwa anambeba kila siku. Kukawa na mtihani mwingine kwenye maisha yangu. Huu mtihani ilikuwa ni binti huyu aliyekuwa anaitwa Lilian. Alianza kuwa msumbufu sana, na kila siku alikuwa anaonekana kutaka kuwa karibu sana na mimi. Alikuwa ni msumbufu sana huyu binti. Alianza kuwa msumbufu sana binti yule, na binafsi sikuwa na muda wa kuchezea hata kidogo. Niliamua kufanya kazi tu kwa wakati ule, sikuhitaji kabisa maisha ya anasa wala starehe ya aina yoyote. Mabinti wengi waliniogopa sana, walikuwa wanajua hata mimi pia ni mkali kiasi cha kutoelewana kabisa na mwanamke yeyote. Lilian alianza kuwa karibu sana na mimi. Hakuwa mkubwa kwangu, nilikuwa nimemzidi umri, na hilo lilikuwa limeonekana bila chenga. Nilikuwa na umri mdogo kwa wengine, lakini si kwa Lilian. Nilianza kuitwa bosi mapema sana. Nilikuwa sitaki kabisa kuitwa jina ile. Niliwasihi waniite tu jina langu nililopewa na kaka yangu Dube. Kweli nikawa hivyo, walikuwa wananiita jina lile. Nilikuwa nakataa kabisa kuitwa bosi. Alex pamoja na wafanyakazi wengine wa kiume walikuwa wananiita captain, isipokuwa Baba Ashura tu alikuwa ananiita Kiokote. Kazi ikawa kwa Lilian. Yeye alikuwa analazimisha majina yake ambayo hata nilikuwa nimeshachoka kabisa kuyakemea. Kila nilipokuwa namkanya alikuwa anachekelea tu. Alikuwa ananiita husband. Nilipojaribu kumuonya na kumueleza kwamba silitaki jina lile, nilikuwa anacheka tu na kuniambia kwamba ni jina la kawaida, na mwisho nilizoea na kumchukulia tu kama mmoja wa wafanyakazi wangu aliyekuwa anapenda utani. Nilianza kuzoea tu majina yale. Namba ya zaidi vijana wenzangu wakuwa wanamuita shemeji. Kwangu sikuweza kabisa kuelewa chochote. Nilichokuwa nakisimamia kwa nguvu zote ni kila mmoja kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Nilimpa heshima yake mzee Omari, na siku aliposema kwamba na dharura atafika kazini, katu sikuweza kujali. Nilitafuta njia ya kufanya kazi na hata malipo yake pia yalibaki pale pale. Urafiki wa karibu ukawa umejengeka kati yangu na mzee Omari, kwa sababu alikuwa kama mzee wangu. Baba Ashura alikuwa kama baba yangu kabisa. Tulipokuwa tunakutana baada ya kazi, tulizungumza mambo mengi sana. Hasa alikuwa ananishauri juu ya maisha yangu kama kijana nifanye nini. Bado ndio ramani za mafanikio nilikuwa nazichora, kwa hivyo nilikuwa bado sana katika maisha. Lakini pia ndiyo yule yule aliyekuwa ananishauri niwe na akaunti ya benki ambayo nitahifadhi pesa zangu kwa ajili ya malengo makubwa. Alinieleza kuhusu kuwekeza pesa zangu kwenye ardhi kama vile kununua mashamba, kupanda misitu, lakini pia kuwa na viwanja vya nyumba. Alikuwa ananishauri vyote hivyo. Alikuwa ananishauri, Baba Ashura, mwanangu, siku umepata pesa ya kutosha, haya ndiyo mambo ya msingi ya kujijenga kabla umri haujakutupa mkono. Usione hivi mimi nafanya kazi bado. Nilichelewa baba, nilipaswa kupumzika sasa hivi. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno aliyozungumza nami siku moja tukiwa pamoja kwenye mgahawa uliokuwa unaitwa Chanya. Nilikuwa ananishauri sana Baba Ashura. Lilian alikuwa akisubiri dereva wake bodaboda ampeleke mahali alipokuwa anaishi. Ofisi tayari ilikuwa imeshafungwa, lakini mimi niliondoka na kwenda kutinda nywele zangu kwenye saluni ya kiume jirani kabisa na ofisi yangu. Kila mmoja alijua nimeshaondoka kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana. Nilianza kushuhudia kile kitendo kilichokuwa kinaendelea pale kando ya barabara alipokuwa amesimama mfanyakazi wangu Lilian. Alikuwa anaonekana amechoka kabisa kusubiri bodaboda ije kumchukua. Alikuwa amechoka kabisa. Alikuwa amechoka kusubiri yule dereva wake aje kumchukua, na hata alikuwa asimamishi bodaboda wengine waliokuwa wanapita. Alikuwa anamsubiri tu dereva wake. Ikapita gari moja, ikapiga breki za ghafla, ikawasha mwanga mkali wa taa za mbele, na baadaye kidogo taa zikazima. Lilian akasogea mpaka kwenye dirisha la gari ile, akasimama pale kwa muda mfupi sana, na mara mlango wa mbele ya gari ukafunguka. Akazunguka kwa upande wa nyuma wa gari na kisha kuingia. Nilikuwa nafuatilia mchezo kwa mbali na nikafahamu kwamba ni yule yule mfanyakazi wangu Lilian, kwa sababu alipokuwa amesimama kulikuwa na mwanga wa kutosha kuthibitisha kwamba ni kweli alikuwa ni yeye.
Gari likapiga kona ya haraka na kisha likageuka kule lilikokuwa limetoka. Indicator za breki zikawaka. Nikafanikiwa kuona plate namba za gari ile. Haraka akili yangu ikakumbuka kwamba nambari zile za gari ilikuwa ni gari ya yule mzungu Travis. Akapiga hodi mbili na gari likaondoka pale kwa kasi kubwa. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ya 29 ambayo itakuwa ni sehemu ijayo ndani ya Lifute Chozi Langu.